Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kikawaida kabisa kumekuwa kuna baadhi ya misemo ambayo tunakutana nayo katika jamii na mara nyingi tumekuwa tukiifuatilia, na hata kuna muda mwingine tumekuwa tukiitumia katika lugha zetu, namna ambavyo tunawasiliana na watu tofauti tofauti kutoka jamii moja kwenda jamii nyingine. Lakini pia kama unakumbuka huko mashuleni, darasa la tatu pale, la nne, la tano, la sita, na hata kwa watu ambao wamefika sekondari tumekuwa tukiisoma sana. Kuna muda tulikuwa tukisoma methali, kuna muda tunasoma nahau, kwenye mashairi huko kwenye nini, vitu vingi sana tunakuwa tunavizungumza. Mara nyingi sana unakuta ile misemo ambayo tumeisoma ukija katika jamii ni kweli unaiona. Kuna msemo mmoja unasema kwamba ng'ombe huwa hazeeki maini. Ni msemo ambao unatumika sana kwamba ng'ombe huwa hazeeki maini, kwamba ng'ombe unaweza kumuona ni mzee kabisa, lakini akichinjwa ndani yale maini yake yanakuwa bado kama yule ng'ombe kijana, na ukiyapika yanakuwa mazuri tu, matamu na yanalika vizuri. Sasa msemo ule ukiuleta kibinadamu, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiriwa hivyo kusema kwamba anaweza kaa ni mtu mzima lakini hawezi kushindwa kufanya vitu vingine. Unaweza kukutana na bibi mtu mzee kabisa, lakini ni mbibi ambaye anaweza kwenda kulima, ni mbibi ambaye anaweza kufanya kazi zake. Lakini pia hata kwa upande wa wanaume unaweza kukutana na babu mtu mzima ni mzee, lakini akaoa binti mbichi kabisa. Actually mifano ipo hai. Kama unakumbuka kuna yule waziri bwana, alikuwa ni waziri wa kipindi cha JK Kikwete, kama unakumbuka. Story yake ilitrend sana mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka jana. Alikuwa anaitwa Somebody Kapuya hivi kama unakumbuka. Alioa binti moja mbichi kabisa. Watu wakawa wanasema da, ng'ombe azeeki maini, cheki waziri ameenda kuoa binti mbichi kweli. That time ilikuwa ina trend ile story ya Ben Kinyaia, wakawa wanasema da, Onet Kapuya ameenda kuoa binti mbichi, afu Ben Kinyaia ameenda kunaniliu kuwa mama mtu mzima. So story iko hivi, siko huko sana, sema nilikuwa nataka tujaribu kuzungumza, nikukumbushe jamani, unakumbuka shule wewe au ndio ushasahau baadhi ya misemo na methali? Sasa nikaa nakukumbusha muda ambao Diamond Platnumz ametoka kudate na mtu mzima na anajuta kudate na mtu mzima kwamba alikosea kudate na mtu ambaye anamzidi umri. Baba yake mzazi yeye ameonekana kila bata na mabinti wadogo kabisa ambayo wako katika age ya Esma au age ya Queen Darleen au age ya Diamond mwenyewe kabisa. Kitendo ambacho mashabiki wameweza kukikemea na kusema si kitendo kizuri kwa mtu mzima kama yule kuweza kufanya mambo ambayo hayafai. Ni mtu mzima kuonekana na kula bata na watoto wadogo ni kitendo ambacho sio kizuri. Wacha nikukumbushe, miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma, baba mzazi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul Juma, wengi tukifahamu kama Mzee Abdul Juma Babu Tifa, mzee wa Dudu la Yuyu, aliweza kuripotiwa kwamba anaumwa miguu, na stori zake za kuumwa zimeanza siku nyingi sana, lakini kwa mwishoni mwa mwaka jana na mwanzo wa mwaka huu zilipamba moto, interviews kawa nyingi, na actually kama unakumbuka umepita hapa Mwendokasi utakuwa umeziona stori zake nyingi sana, tumewahi kuzungumza naye na hivi juzi juzi pia tumetoka kufanya naye interview alivyokuwa kule Dodoma. Lakini sasa amekuwa akisema kwamba yeye anaumwa miguu na alikuwa akiwalaumu sana watoto wake wanashindwa kumpeleka hospitali. Stori zilikuwa nyingi sana za baba huyu, lakini sasa baada ya kufanya ngoma ile ya Dudu la Yuyu ambayo shirikisho na wale vijana, tuliona sasa mzee ameanza kucharuka. Mzee akawa kamatiki, mzee ashikiki, mara mzee ameenda kufanya show yuko jukwani anacheza na mtoto mkali, mtoto amevaa kigauni fulani hivi vile vya usiku, mara nini. Lakini kwa sasa hivi kuna video ambayo ina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha yuko na dada mmoja hivi. Yule dada anajirekodi video akiwa na mzee, alafu anamwambia unajua hapa na kurekodi video baby, alafu unaona mara mzee kuna wimbo ambao ulikuwa unaimba pale, I think ni wimbo wa nani, wanamwaga mboga kwa Jay Melody pamoja na Nandy, unasikika pale chini. Lakini kuna video tena nyingine unasikika pale wao wenyewe wanaimba ule wimbo wa Dudu la Yuyu. Lakini vitendo ambavyo anavifanya ule mzee pale ndio vimefanya tukapata story kubwa. Ni vitendo ambavyo vimeonekana si vizuri kwa mtu mzima kama yule ambaye ana wajukuu, ana watoto wakubwa ambao wanaheshimika pia, ingawa mambo ya watoto wao sana hatuwezi kuyazungumzia, lakini ni mtu ambaye ni mzazi wa mtu fulani, tena mtu maarufu. Kwa kile kitendo kuna baadhi ya watu kama wamekikemea, kwa sababu kuna video moja inamuonyesha kabisa mzee anashika sehemu fulani hivi za kifua za mwanadada yule, mdada naye ameregea kweli kweli, amejilegeza, mzee anapapasa kifua, anapita pita nini na nini, yani mzee mwenyewe amelegea, mabusu ya kutosha, yani kiska zote yani. Sasa sijajua ni kwa nini mzee amefanya vile, yaweza kuwa labda alikuwa amepiga maji yamemzidia kichwani, hakuwa na uelewa. Lakini kuna baadhi ya watu wamesema hata kama unakuwa umelewa hauwezi kukosa utambuzi hata kidogo wa kutambua kwamba wewe ni nani na unafanya kitu gani kwa wakati gani. So ni video ambayo imetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndipo ambapo watu wakasema kwamba ng'ombe Hazeeki maini, ka ukijua hilo. Unaweza kukuta labda ng'ombe ni mzee lakini maini yake yanaliwa ya he. Sasa mzee Abdul bwana ameweza kufanya kitu kimoja ambacho watu wakasema da, mbona mzee kama umeanza kasi vile. Ikumbukwe ni siku chache tu baada ya mzee kuweza kuelewana na mtoto wake Diamond Platnumz. Kama unakumbuka kipindi Diamond Platnumz anafanya interview pale Wasafi FM, wale watangazaji waliweza kumkutanisha na baba yake, walikuwa kina meneja zake pale Babu Tale, wakamweka sawa, ukapigwa hadi pale wimbo wakawa wanacheza wanafurahi. Na tumeona pia kuna interview mzee, kuna watu walimfuata kwenda kufanya naye interview, akakataa, akasema kwa sasa hivi haruhusiwi kufanya interview na hataki kabisa. Tukaona kama vile ni nani Diamond atakao mkataza, kwa sababu pia Diamond amekuwa akimkataza mama yake kufanya interview. Kama umefuatilia sana, mama Diamond si mtu wa interview sana. Yaani ikitokea labda ameenda kwenye jambo kubwa sana kama ambavyo alifanya interview kwenye msiba wa Godzilla na interview nyingine, lakini ni mtu fulani ambaye hata unaweza kumfuata na kamera yako lakini asikubali kufanya interview. So the same kwa baba Diamond kwa sasa hivi itakuwa hivyo. Kwa hiyo tumemtafuta sana kuweza labda kufanya naye interview lakini amegoma. Tumetaka kujua, je, lile swala la yule dada aliyekuwa naye pale ndiye mama mdogo wa Diamond Platnumz au ni mtu ambaye alikutana naye katika show au kuna video inakuja au ni nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu ni maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakisambaa katika kichwa changu nikijiuliza inakuwaje mzee anafanya vitendo kama vile tena hadharani, vitendo ambavyo inaonekana kama ilikuwa ni klabu hivi, afu kwa sababu unasikia kabisa kuna kelele za watu, watu wanaongea, mziki unausikia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wametoa komenti zao, kuna wengine wanasema jamani, mlitaka yeye afe na naniliu, mlitaka yeye afe sijui, na kuna neno fulani linatumika ambalo mimi sijalielewa vizuri, itabidi tu nilipotezee bwana. Lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba si heshima ukizingatia na sehemu aliyopo yeye, lakini wengine wanasema kwamba mwacheni yale bata bwana, maji hufuata mkondo. So Diamond Platnumz amemrithi baba yake, si kwamba imekuwa hivyo. Sasa wacha nikupitishe katika baadhi ya comment ambazo wamecomment wadau. Kuna mtu mwingine amesema kwamba dudu la yuyu limempata tumbua la yoyo. Hata sijaelewa amemaanisha nini. Lakini kuna mwingine amecomment akasema huyu baba ile miguu yake miwili si inaumwa, sina uhakika kama mguu wake watatu ni mzima kivile, anafanya vurugu tu. Lakini kuna mwingine alicomment akasema hii familia inahitaji maombezi. Mwingine alicomment akasema Babu Tifa anasaka tiba ya miguu kifuani. Kuna mwingine alicomment akaandika kwamba mzee nimejikuta naanza kumtamani, anajua kupapasa vizuri. Ndio Tanzania bwana. Unajua bongo kuna muda mwingine waga unakufanya tu unafurahi hata kama siku yako haijakaa poa. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba ukute huyo ndo yule aliyemuimba katika wimbo wake, kwa hiyo wamekutana lazima wafurahi. Lakini mwingine alicomment akasema jamani, huyo ni mtani wangu tu, hata msijali. Yeye anatumia @BabaDangote. I think ni zile page ambazo zinaanzishwa kama shabiki. Mwingine alicomment akasema Babu Tifa anamfunza nini mjukuu wake? Lakini mwingine alicomment akasema baba anapapasa na niliu. Kuna neno fulani ambalo amelitumia. Mwingine alicomment akasema ukute ndo yule officer aliyomuimba kwenye Dudu la Yuyu, kwa hiyo msishangae jamani. Lakini mwingine alicomment akasema mimi ndo nasikia aibu huku jamani, mzee mtu mzima kama huyu anafanya vitendo ambavyo havifai, mbona hajitambui? Kuna mwingine alicomment akasema hivi kwa bara la Afrika kuna nchi wanawake wamekosa vitamini ya ubongo kama nchini kwetu jamani? Da, ama kweli TZ tumekosa vitamini ya ubongo, aliandika hivyo. Lakini kuna mwingine alicomment akasema hadi sauti dai mtupu mpaka mambo ambayo anayafanya mtu mzima ovyo anafanya mambo kama ya Diamond Platnumz. Kuna mwingine alicomment akasema mzee upo vizuri, unajua namna gani ya kucheza na mwanamke. Lakini mwingine alicomment akasema wanawake wa kibongo ni hamnazo kabisa, yeye aliweza kutupa dongo kwa wanawake. Lakini mwingine alicomment akasema kwa upole na unyenyekevu anamnaniliu mwanamke vitu laini laini, du we baba we. Lakini mwingine alicomment akasema huyu dada ni bwege kabisa, mfyu. Mwingine alicomment akasema tayari Babu Diamond kishaanza kuonekana handsome boy, chezea pesa wewe, du mzee ana hatari. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba mdada anajikuta yuko na Mondi hapo. Na kuna mwingine alicomment akasema kwamba yule aliyetamani kudate na Diamond Platnumz amemkosa Diamond, sasa amempata baba yake, maisha yanaendelea tu. Kumekuwa kuna comment nyingi nyingi ambazo zinaendelea katika posti hiyo ya mzee huyo kuonekana akiwa na mwanamke anamshikashika sehemu zake za kifuani, mara anamwagia makiska yote. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kama wamemsifia wakasema kwamba siku zote ng'ombe hazeeki maini, baba kula bata to the forest, hakuna ambaye anakudai kwa sababu amehangaika muda mwingi, alikuwa anaililia familia yake, alikuwa anatamani kukutana na familia yake. So lakini kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakidoubt na kusema kwamba hii familia kama ina laana vile, kuzingatia kwamba mama yake mzazi na Diamond Platnumz yeye pia ameonekana akiwa na kijana mdogo ambaye amemuoa kama ambavyo unamfahamu yule mume wake ambaye anakwenda kwa jina la Uncle Ral Jones, wengine wanasema kwamba ni kibenteni. Kwa hiyo ukilinganisha kwamba na hichi ambacho anakifanya mzee, kuna sehemu fulani ambayo watu wanasema kama vile familia inakuwa na tabia hizi. Ukiangalia kwamba yani mama amekuwa akidate na yule bwana ingawa ndo mume wake vile ashafunga ndoa, lakini baba tena leo anakuja Kuonekana hadharani anamshika binti mdogo sehemu zake za kifua, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu ni kama vile wamezikemea, na watu wakasema kwamba hata siku mkimuona Queen Darleen pia ana date na mbabu, basi msishangae kwa sababu ni vitu ambavyo vipo katika familia yao. The same to Diamond Platnumz, nilikwambia hata pale awali kwamba amedate na Zari, mwanamke ambaye alikuwa akimzidi umri, lakini ingawa amewahi kujutia, ila ndo hivyo sasa. Familia ni kama vile imekuwa ina kidudu mtu cha mapenzi hivi, ina wanasema jini kisirani wa mapenzi yupo ndani ya ile familia. Kwa hiyo da, sijui tu ni nini kinaendelea, lakini kiukweli ndo vile mzee ameonekana kila zake bata na maisha mengine yakiendelea. Sasa utaangalia kati ya mzee na Bi Sandra ni nani amechukua pointi tatu muhimu kuweza kula bata to the fullest. Da.
Unataka nioe? Kweli? Sasa nioe haina shida. Haina shida, tutaoana. Tutaoana.
Sasa ndio tuambie kitu kimoja. Mpaka sisi usiku kama ungependa kuchukua hapo bora nikuache. Nisikize. Bora mimi kwa hiyo chumba sasa nikaachana kwa mama imejilipia kuna mawe ya nyingi hapo udaku kwenda naye. Nikakuchafua hivi. Eh? Sikiza. Kuna chumba vipi? Hiyo simu ilikuwa tugawa peke yake. Tena. Alafu kuna wale testi kali. Na pia sasa nikaiacha yangu isiri. Kali kitanda.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.